Hi guys, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do book tickets. In case you want any help from me, my number is 0727846930. So guys, there's a question I've posted on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and I got it from my inbox. Na mwenyewe aliniambia nijaribu kuficha identity. Na nimeona ni mshena ingine hapo kali, lakini nimeona niifanyie video. Oh, anasema mam, hebu nisaidie, sponsor wangu ni mwanaume pekee, hakuna kai kwa nyumba. Sijui kai anamaanisha nini, but shida ni kumassage diki yake kila siku hadi amwage. But shida hadi amwage, alafu anakusurprise na kila kitu, salary anaongezea. Shida hataki uongee na boyfriend, na boyfriend wako ana haki simu yako, then hataki uombe. If you start praying, shida inaanza matusi, makelele. I'm tired, nifanye nini? Since haizi nirudisha ofisi, nikisema nadai kuhoma anakataa, asking for my friend, ficha identity. Sijui nicheke, sijui nifanye nini. But if you are asking for a friend, then it means friend yako aliamua ku sign covenant, amechoka. Imefika time yenye punda amechoka, hawezi beba maji tena. Mara first of all, rafiki yako ako na makosa because alikuwa amesign contract ya kukua mboch, ameenda akakuwa masaja wa pipe za maji. Akaona tu kama hakuna mwama kwa hii nyumba, mimi ndio kutawala. Na ndio naambianga watu kuwa sio kila Mwarabu anataka mfanyikazi. Wengine wanatakanga sex toys, wengine wanataka sijui nini, naweza sema zile sex toys za kuwafinya finya mapipe. So huyu alifika akaona nimefika, kazi ni una finya finya pipe hadi amwage ndio uongeze mshahara, akasema ataweza. I'm assuming rafiki yako ni mbao. Kwani rafiki yako hana feelings? That is my first question. And then na mbona alikubali mara ya kwanza? Unajua hii I think this is a second case. Naona mtu ana confess, mwingine aliconfess, mwanamke aliconfess akasema aliambiwa nyonye kinembe, akafika njiani akachoka. Huyu ameambiwa sasa asugue hiyo muti, amefika njiani amechoka, zile surprise zimekuwa hazi make sense tena, so anatafuta msaada. Guys, kuna vitu zingine you have to say no, na watu wakuwe na msimamo. Hizi ni vitu zinaharibia watu wengine kazi. I just want to tell you, uambie rafiki yako hivi, atafute polisi yenye iko karibu, ama ongea na agent. Na amefanya kwa muda gani? Mikono imechoka ama mikono imeganda? Some things are not making sense. Like amefanya hii kazi amechoka, sasa anataka advice. Mbona ulikubali kufanya kazi kama hiyo in the first place? Kuna kazi zingine ukilazimishwa unakataa kwa sababu zitakuweka kwa shida. Oh, sure you utatoka kwa hiyo nyumba ukiwa mzima. Kama huyo mtu hataki uongee na boyfriend yako, ametrack simu yako, hataki uombe, si ni njia moja na kufanya ukose kushika simu, ukose kutumia simu, kama atakumaliza ikuwe rahisi. If this is a real thing, you told me to hide your identity, you can reach out to me. Namba yangu nimepeana, mwambie rafiki yako ongea na mimi. If she's ready kusaidika, we can try. Lakini isiwe ni ile amesema tu sasa wewe amefanya hiyo kazi amechoka, sasa anatafuta mahali pa kupumzikia. Hiyo ni tabia mbaya. Angekataa from the beginning. Sijui mimi kama nitakuwa nimejibu vibaya, but I want watu wanisaidie kujibu kwa comment section. Ingekuwa ni wewe ungedo.
Na wamama tujiheshimu. Thank you.